Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar, na ngoma hiyo ametangaza kuiachia siku ya tarehe 12, lakini kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ameweza kushare moja kati ya vitu ambavyo amekutana navyo wakati wa kushuti video ya Zanzibar. Lakini kikubwa ambacho anakizungumzia ni kwamba ametoa ngoma hii kwa lengo la kuisifia Zanzibar, lakini pia kuitangaza Zanzibar duniani. Tunafahamu ya kwamba Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo ni kivutio kikubwa sana kwa watalii, na watalii wengi sana wamekuwa wakija Zanzibar, lakini hakuna hata wimbo mmoja ambao umewahi kuimbwa kuisifia Zanzibar. Kwa hiyo kutokana na utafiti ambao yeye ameufanya, ameona hakuna msanii yoyote kutoka Tanzania wala Zanzibar ambaye amewahi kuimba wimbo wowote ambao unaitwa Zanzibar, na ameweza kuandika hapa na kuahidi kiasi cha shilingi milioni 5 kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza akathibitisha kama kuna msanii mwingine yoyote ambaye amewahi kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Ngoma hii ameimba na Bruce Melodie kutoka Rwanda, lakini pia producer ni kutoka Rwanda huko huko, na kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story ameandika hapa kwamba mara nyingi sana amekuwa akifikiria nje ya box. Anasema tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza, hata kabla, ukimpata msanii aliyeimba wimbo unaoitwa Zanzibar, njoo nikupatie milioni 5 kama zawadi, awe ametoka Tanzania bara ama visiwani. Licha ya umaarufu wake wote duniani Zanzibar, ukijumlisha na ukubwa wa Zanzibar na kuwa inapokea mamilioni ya watalii kutoka mataifa mbalimbali Afrika na duniani kote, huu ndio unaenda kuwa wimbo wao Zanzibar. Huko Zanzibar kwenyewe sijui itakuwaje. Kila pati, kila klabu Zanzibar, tutembeeni kifua mbele, mwanenu nipo hapa. Thanks God for the real talent. Na ameandika hapa kwamba huu utakuwa ni wimbo kwa ajili ya watalii. Ameandika hapa Tourism Anthem Zanzibar, lakini pia ameandika Friday May 12 ndo anaachia ngoma hiyo, na ameandika hapa kwamba ni nyimbo zinazoishigi milele. Hajaishia hapo, baada ya kudai ya kwamba hakuna msanii hata mmoja kutoka Zanzibar wala Tanzania bara ambaye amewahi kuimba wimbo ambao unaitwa Zanzibar, amekuja tena hapa ameelezea kilichotokea kipindi akiwa Zanzibar wakati wanatengeneza video ya wimbo wake mpya. Anasema kipindi wakati wanatengeneza video ya Zanzibar alikamatwa akiwa huko Zanzibar. Anasema ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na anasema ye mwenyewe pia alikuwa yupo kwenye mfungo, lakini alikuwa hana jinsi, akaingia kushuti video na akakamatwa. Na ameandika hapa kwamba makelele na ibada haviendani kabisa, ukichanganya na mihangaiko ya hapa na pale, jua linapiga, tulistahili kabisa kusimamishwa. Tushukuru Baraza la Sanaa la Zanzibar, tulikaa chini tukazungumza tukamaliza vizuri kabisa. Na anasema hapa tukatozwa na faini kabisa. Nikajisemeaga tu naifanya hii kazi kwa ajili ya taifa langu. Najua kupitia wimbo huu Zanzibar haitonisahau milele, hata nikisha sahaulika mimi, lakini hii sauti na saundi itabaki vichwani kwa Watanzania wote, na yeyote atakaye kanyaga Zanzibar au hata ukiiwaza Zanzibar. Ameandika hapa see you on Friday 12 mwezi huu Mei, ya kwamba ataachia ngoma hii. Kwa hiyo hapa ameelezea pia wakati wa kushuti video alikamatwa, na sababu ya kukamatwa pia ameelezea, lakini wakazungumza, akatoa pamoja na faini, na baada ya mfungo wa Ramadhani kuisha akaenda kumalizia kushuti video yake na anaiachia rasmi tarehe 12. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hii ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa sana ni kuhusiana na ahadi ambayo ameitoa kwamba ikitokea kama kuna msanii mwingine yeyote ambaye amewahi kuimba wimbo ambao unaitwa Zanzibar, basi atatoa zawadi ya shilingi milioni 5. Na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tayari watu wameshaanza kutaja nyimbo ambazo wasanii mbalimbali walishawahi kuimba na nyimbo hizo pia waliziita jina la Zanzibar. Kwa hiyo tunasubiria kuona Harmonize kutokana na utafiti ambao walikuwa wameufanya, ina maana hizo ngoma hakuziona, na ni kweli je atatoa hiyo milioni 5? Lakini kikubwa ni kwamba aliahidi hivyo. Una nafasi kutochea maoni yako, lakini kikubwa ni kusikwa story nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati. Mambo vipi?